Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Jukumu letu ni kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Moja ya taarifa kubwa ambayo imeendelea kushika kasi tangu wiki iliyopita mpaka mwanzo wa wiki hii ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao ulikuwa uwakutanishe Simba na Yanga. Ulipaswa kuchezwa tarehe 8 2021 mwezi huu wa 5, lakini kutokana na mambo yaliyoenda tofauti mchezo huo uliweza kuahirishwa. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeweza kutoa tamko ama taarifa kwa umma juu ya mchezo huo. Taarifa inasema maelezo na maelekezo ya serikali kuhusu hatma mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa Mei 8, 2021. Kufuatia maelekezo yaliyotolewa bungeni jana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana hiyo hiyo usiku wa Mei 10, 2021, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amekutana na kufanya kikao cha mashauriano na viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini TFF, Bodi ya Ligi, Baraza la Michezo nchini yani BMT na klabu za Simba na Yanga. Kikao hicho kilihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Hassan Abbas, kaimu katibu Kikao hicho kilihudhuriwa na Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Hassan Abbas, Kaimu Katibu Mtendaji wa BMT Bibi Neema Msita, Rais wa TFF Bwana Wallace Karia na Katibu wake mkuu Bwana Wilfred Kidao, Mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Bwana Steven Mguto na mtendaji wake mkuu Bwana Almas Kasongo, mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Murtaza Mangungu na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez na mjumbe wa bodi ya Simba Zakaria Hans Poppe. Na kwa upande wa Yanga alihudhuria mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msola aliyeambatana na mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga Mhandisi Bahati Mwaseba na kaimu katibu mkuu CPA Haji Mfikirwa. Baada ya majadiliano ya kina kuhusu sababu, mazingira ya klabu wakati mchezo huo uliposogezwa mbele kwa saa chache na baada ya mchezo huo kulazimika kuahirishwa, makubaliano yenye nia njema kuhusu hatma mbalimbali za mchezo huo yamefikiwa na wizara kwa niaba ya serikali. Hivyo serikali ina maelezo na maelekezo yafuatayo. Moja, kuhusu hatma ya mechi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa. Makubaliano yamefikiwa kuwa mechi hiyo irudiwe ili kuwapa wapenzi wa soka kile walichokitarajia, na wizara inaliacha suala hili katika taratibu za TFF na bodi ya ligi ambayo ina uwakilishi wa vilabu mbalimbali ili wakae haraka iwezekanavyo na kutoa tarehe ya kurudiwa mechi hiyo. Mbili, kuhusu hatma ya mashabiki waliokata tiketi na kutoona mechi kusudiwa. Makubaliano yamefikiwa na mheshimiwa ametoa maagizo kwa kituo cha kitaifa cha data yani data center wanaosimamia mfumo wa N-card unaotumika kununua tiketi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuwarejeshea tiketi zao kwenye mfumo wa kadi za kuingilia uwanjani mashabiki wote 43,947 ili tiketi hizo hizo za kielektroniki ziwasaidie kuingia tena uwanjani kwa kila mmoja kukaa eneo lile lile alilokaa awali siku na tarehe itakayopangwa kurudiwa mechi ya Simba na Yanga. Tatu, kuhusu haki za mashabiki wengine wapya watakaopenda kuingia uwanjani, Mheshimiwa Waziri ameagiza pamoja na mashabiki hao 43,948 kurejeshewa tiketi zao. Mfumo wa N-card pia uruhusu kuuzwa kwa tiketi zaidi kupitia N-card kwa mashabiki wapya watakaoamua kuingia uwanjani siku hiyo hadi kufikia au kukidhi idadi inayoruhusiwa kulingana na uwezo wa uwanja. 4. Juu ya hali ya sintofahamu na kutokuaminiana kati ya baadhi ya vilabu na TFF, kwa kuwa imeonekana kuwa hali ya sintofahamu kubwa kati ya baadhi ya vilabu hususan Yanga na TFF, na kwamba licha ya vikao vya awali kati ya TFF, Yanga na kuhudhuriwa na mkurugenzi wa michezo Bwana Yusuf Singo, bado hali hiyo inazidi kumea. Hivyo Mheshimiwa Waziri ameahidi kuitisha kikao kingine haraka kati ya pande hizo mbili ili kujadili changamoto na kuondoa jakamoyo iliyopo. Tarehe za kikao hicho zitapangwa katika siku za hivi karibuni. Mwisho, Mheshimiwa Waziri kupitia kwa watendaji wa vilabu hivyo naye amerejea kuwaomba radhi mashabiki na wapenzi wa soka nchini kufuatia kusogezwa mbele kwa saa kadhaa na baadaye kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga iliyokuwa ichezwe Mei 8 mwaka huu. Hata hivyo, amewaomba viongozi wa vilabu na mashabiki kuwa watulivu katika kipindi hiki na kuiamini serikali kuwa ilikuwa na nia njema na sababu za msingi iliposhauri awali kwa wadau wa mchezo huo kuwa mechi isogezwe mbele kwa saa chache kabla ya kujitokeza mazingira yaliyosababisha bodi ya ligi kulazimika kuahirisha kabisa mchezo huo. Imetolewa na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano serikalini.